Yani mmefanya hadi mmeita mpaka Shiru Stuart. Shiru Stuart. Shiru ni rafiki, alikuwa rafiki ya Betty na Shiru ni yule ile time kina Sky walikuwa vacation huko Naivasha, walikuwa na wao na watoto wake. So welcome back again to Cyntah's Corner. Like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that any moment I post a video, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome, feel at home. To my returning subscribers, guys, thank you so much for always coming to support what I do. I really really appreciate you so so much. So guys, ninataka niweke hii video hapa. Najua most of us si wa Kikuyu, hatusikii Kikuyu, but I'll try my best to translate kidogo tu. Yeah, so with that clip, then from there tutaendelea.
Mimi sijalala. As you can see, hata sijatoka kwa kitanda, bado niko hapa. Ndikomete. Na andũ nĩ maranjĩra Shiru aria, Shiru aria, ĩ arata aya a Betty, arata Badia matiaragia, anga sijui nini nini. Andũ aitũ, social media gũtirĩ kĩndũ ĩngĩhota gũsolve. Mũndũ egũka arie nake ũcio ũngĩ nake oke arie, at the end of the day nĩ haro ĩtaramenya. Rĩu mũrakinyĩrĩire gwĩ ciana, na nĩkĩo gĩatũma njarie. Ciana nĩ mwanjia gũci attack. Kwĩ live ndĩraingĩrire mũthenya wa ira, na live ĩyo na nĩyo ĩtũmĩte njage toro, ndinakoma kwaria ma ndinakoma. Live ĩyo nĩ mũraria maũndũ moru mũno, maũndũ nginya mena magigi. Na ciana ici ci social media, guys, Sky is only 13. Mwana ũcio nĩ mwana, nĩ gwĩka ekaga tũũndũ ũkona tarĩ kamũndũ kagima, no nĩ kana kena mĩaka 13. Nĩ mũraragia maũndũ ma nginya kuga atĩ nĩwona nginya nyondo iria cina mwana ũcio. Reke ngwĩre, tigai gũtumũra kanua kwaria maũndũ tu oro ũguo na
So umesikiza hiyo clip, najua wengi wenu mnajua Shiru Stuart anaishi USA, huko ndo anaishi. Alikuwa rafiki ya Betty, hata kina Sky wakienda matrips nini nini wanaendanga huko, na hata amesema hii trip babake alimwambia ngoje atamlipia, fikiria about it. Hata wakienda alisema wanaendanga huko na wana make sure amemtembelea cause ni mabeshte na watoto wake. So kwa hii clip Shiru alikuwa anasema watu wamemsumbua sana, wakimwambia, "Shiru, ni wewe rafiki ya Betty, wengine wamekosa kuongea, come out, tetea huyo msichana, tetea huyo mtoto ambaye ni Sky Victor." And anatetewa juu ya nini? Anatetewa juu wengi wenu hamna adabu, wengi wenu like mnafikiria like mtoto kutokea matiti mapema ni kama anashindanga kushikashikwa, sijui ako nini kwa nini. Yani watu tu wameongea sana about ule mtoto sana, na hizi vitu ninawaambia that hizi ni vitu zitafanya low esteem ya huyu mtoto iende chini. Because remember, huyu mtoto ni mtoto wako online, huyu ni mtoto wako na simu. Sasa hivi wamefunga shule kwanza, hizi kosa kushika simu. Watu wazima, mtu anakuja kusema, "Hey, mtoto mnasema ako 13 na hizo matiti." Shiru anaweza kuja kudanganya ama mamake anaweza danganya ama mtoto mwenyewe. So guys, it's like most of you ni kama hamjai patana ama kwa familia yenu hakujai kuwa na hao watu. Hao watu wanakuanga na mwili tu kubwa, mtoto hata akiwa mdogo ni mkubwa. Sasa hata ukiona mtoto wa miaka 5 alafu ako na ile mwili na matiti kidogo tunaonekana. Sasa utaanza kusema pia ako nini kwa hiyo mambo. Guys, tafadhali tuachange mambo zingine. Zinaitangwa hormones. Na pia ina depend. Maybe Sky alichukua nini kutoka kwa mwili kwa side moja, maybe kwa mamake. Kama mamake si watu wa mwili kubwa, alitoa side ya babake. Hiyo ni kitu. Kama kwenyu mmeishi wale watu wa slim, tulieni hivyo, wachaneni na hao watu wa mwili kubwa, wakae na amani. Yeah. Na if you are not nini aware, you are causing harm to this kid. Mtaanza kufanya low esteem yake iende chini kabisa. Tuache hii tabia. Mimi hata from day one vile nilianza kuona watu wanasema, "Oh, huyu mtoto kweli ni 13," I was like, mpaka mnang'ang'ania miaka. Yaani mnapiga mtoto mkimuuliza, "Wewe, ati ulisema uko 13?" Na kwa ni kitu nimekuwa nikiona by the way. Na hii tabia iko na watu kadhaa kadhaa, si mtu mmoja, si watu wawili. In every video Sky amepost ama maybe amepostiwa na mtu mwingine, utapata watu pale comments kama tatu nne, ati mlisema huyu ako 13, ati na kama nadanganya guys, najua wengi wenu you are my witness. Kama umekuwa ukipata na hizo comments, eka hapo chini, because mimi nimekuwa every time Kwa any post Sky anafanya kitu, wewe ati ulisema kwa 13 na hizo matiti zako kubwa, hey. And I'm like, oh my God. Si unapata hata mtu ako 25 na kuna mtoto hapa wa 15 ama hata tuseme 18. 18 maybe ni wale watu wa mwili ndogo, matiti zake kidogo. Wa 25, matiti zake kubwa. Wa 25 matiti ni kidogo hadi unashangaa kwani kuliendaje. Haimaanishi ati mtu yeyote ambaye ako na matiti kubwa huyo sijui amelalwa, sijui ame, you know, tuache hiyo mentality. Watu wako na mentality mbaya sana. And hiyo ndio kitu kimefanya Shiru watu wampush mpaka amekuja kuongea. Remember, Shiru hajakuwa akiongelelea, akiongea ongea sana kuhusu hizi stories zinaendelea, but because some of you mlimpush sana akuja kuongelelea hii kitu, cause haifurahishi kabisa, haifurahishi. Umesikia kitu amesema, mtoto wako 13, na tuache hii tabia ya kushinda kusema, oh, mtoto wako yuko 13, mtoto anajua mambo mingi. Si hata mamake akiwa the girl alikuwa hivyo. Ni mnatakanga kushinda, mnatakanga mwambiwa ako 20 ndio mridhike. Tupatie mtoto peace bana, tumpatie peace. Hii ni time yako ya kuheal. Akikuja kwa mtandao ni mtoto anashinda kwa online, apatane na vitu kama hizi, unadhani that girl will never be the same again? Because atakuwa like, yo, mbona zangu ni kubwa, kumbe watu wanaona, eh? And hatuwezi taka hivyo, kidonda juu ya kidonda. Remember, amepoteza mamake, mnaendelea kumwongezea mambo mengi, na hakunanga kitu mbaya kama kukuwa body shamed. Unaweza jichukia kabisa kabisa. Hadi mtu akuja akwambie, wewe naona hizi meno zako zinakaa aje, zimepandana, zinakaa za hii kitu inaitangwa aje, kuwa na hizi meno mani ngiri. Niambie, mtu akikwambia hivyo utakuwa wewe tena? Sasa jiweke kwa viatu za ule mtoto sasa. Imagine hizi ni comments ziko every time akisha post any post. Wachaneni na mtoto bana. Komeni mtoto. You can talk about Tash, you can talk about Kanyari ama matiti ya mamake, but tafadhali don't body shame. Ah. Hizo mambo za kulalwa lalwa mnashinda mkisema tuwache. Inaudhi sana, inaudhi sana. Wengi wenu ni wazazi. Wengi wetu ni wazazi. Hata kama wewe si mzazi, siku moja utaitwa mzazi. 'Cause huwezi kaa, as long as wewe si tasa, one day utaitwa mama. Yes, so be very very careful. Mi sijakuja kuteta, but vile nimeona Shiru ameongea, hata mimi nimepata nguvu ya kuongea, cause nilikuwa nashindwa hii kitu nitaiongea aje, eh? Mtoto hawezi furahia kwa videos. Mkiona tu ni kama anafurahia, mnaanza kuuliza, sasa wewe hujai, kwani wewe hujafeel kama umekufiwa? What if anafanya hivyo ajisahaulishe? Lakini mkiona akifurahia, nyinyi kama ni wale watu mnatakanga kuona mtu akilia daily ndio mjue that, oh, huyu mtu kweli ana feel. But mtu akiwa amefurahia, nyinyi wale watu mkiona mtu like amepoteza mtu wao na kwa social media akipost, mnaanza kusema huyu hajafiwa, huyu hajafiwa, ni kama ako happy about it. Guys, kila mtu kuwa na different ways za kuheal. Ya Sky, acha post akiwa hata wenye walikuwa wanasema simu wanyang'anywe, yeye na hiyo simu itamfanya at least kichwa kidogo isishinde tu mahali pamoja amefikiria and all that. Kama kupost itamfanya furahie, why not? Wachaneni akae na simu, wacheni aenjoy. Na mlisikia vile alisema about wao wataishi na baba yao. Wacheni Tasha leo watoto wakifika hiyo 18 wanasema wata decide as long as Kanyari anawachukua weekends, anawapeleka outing and all that. Sisi hatuna shida. So watu wangu, Up to that point, sijui unafikiriaje, sijui unasemaje. Yeah, mtaniambia what you think. Msubscribe, mlike, mshare, mcomment. Yes, mimi yani saa zingine mnafanya vitu mpaka mtu ako like hey, au watu kweli ni watu wako sawa kweli? Cause mbona mwanze kubody shame mtoto? I thought tuna wafightia in a good way. Sasa mmeanza kuingia tena kwa kupiga watoto. Wacheni, tuachane na watoto tafadhali. We are fighting for their rights, fight for their rights, but don't include hao watoto kwa vitu zenye hata wao wenyewe hawazijui ati hey, huyu analalwa ndio maana matiti ni kubwa. Stop it, stop it, stop it guys. So that is it guys, let's meet on our next video. Bye.